Fungeni kwa kuuona mwezi. Maana yake mkiuona mwezi ni wajibu kwenu kufunga. Wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuona mwezi. Fa in ghubbiya alaikum, zimekuja riwaya tofauti, kuna fa in ghumma, kuna fa in ghummiya, kuna fa in ghubiya, kuna fa in ghubbiya alaikum, yote ikiwa na maana moja, ikiwa kutakuwa na kiwingu kikapelekea nyinyi msiuone mwezi, fa akmilu iddata sha'bana 30 yauman, kamilisheni. Fa akmilu iddata sha'bana, kamilisheni idadi ya siku za Shaabani siku 30. Sasa hapa kukazuka wimbi, kumbe kuna watu tunafata muandamo wetu kwa kumsikiliza kiongozi wetu, alafu tena kuna wengine wanafata muandamo wa popote, alafu kuna wengine si tunafata muandamo wa sehemu special. Nafahamiana vizuri? Ni hii Tanzania miaka 3 iliyopita, hatutaji majina ni makundi yepi, lakini ni jambo lilitokea. Siku ya kwanza wameswali Idi baadhi ya watu, alhamdulillah, mimi niliwapongeza sana wale watu, niliwapongeza sana. Bwana umeonekana ndio wapi umeonekana? Nchi fulani. Niger wameswali nchi fulani. Kaambia basi alhamdulillah, kwenu Idi Mubarak, lakini sisi tunaendelea na funga. Siku ya pili wakalaidi watu wengine, asa usiulizwe wameuona wapi, wao wakalaidi na wao. Lakini kuna wale wengine maamuma ambao wanasema, maana wote ni maamuma, si ndivyo? Kila kundi lazima wanakuwa na kiongozi wao, si ndivyo? Wale waliosema sisi tunasikiliza mamlaka wakalaidi siku ya tatu. Baada ya Ramadhani hiyo kupita, kipi kilitokea? Walitukanana watu wakashambuliana, kumbe nyie mfati huko, nyie mnafuata hivi, kumbe nyie hivi, kumbe nyie hivi. Lakini baada ya muda tunabaki kuwa ndugu moja, tunafahamiana eh? Kwa hiyo hata sisi ikitokea mtu anasema mimi nafata muandamo wa popote, fata muandamo wako, tunaswali kibla chetu kimoja hivi, sawa eh? Suratul Fatiha ndio hiyo hiyo moja. Siku ya Idi kale Idi usiwatambie wenzio, na yule anayechelewa basi fanya hivyo siku ya Idi usiwatambie wenzio, na wala tusitumie wingi wa wafuasi. Anaweza akatokea mtu kama kweli Idi, sikio nawasikia mtu anasema kama kweli Idi, mbona wapiki pilau? Sasa kupika pilau na Idi wapi na wapi?
Wanaofuatilia nukta kwa nukta, leo tutaangalia thubutu hilali shahri Ramadhan, kuthubutu kwa muandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa, tunafunga Ramadhani, lakini je, kipimo gani ambacho kinatufanya tujione kwamba tumefikiwa na Ramadhani? Kwa maneno ya nani? Kwa muongozo wa nani? Ama kitu gani ambacho kinapelekea sie tukaamini kwamba tayari tumeingia katika mwezi wa Ramadhani? Kitu ambacho kinatufanya sisi tujue kwamba tayari tumeingiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mambo matatu. Yakitokea matatu katika haya mambo, basi tutajua kwamba tayari tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Jambo la kwanza, biru'yatil hilali, kwa kule kuonekanwa kwa mwezi wenyewe. Maana yake ikifika Shaabani 29 na mwezi ukaonekana, basi moja kwa moja tunasema Ramadhani imefika na ni wajibu kwetu sisi sote kufunga. Na nikitumia ni wajibu kwetu sisi sote, namaanisha kwa sisi ambao tumeuona huo mwezi. Hili ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili ambalo linatufanya tujue kwamba tayari tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo gani? Kamali Shaabana 30 yauman, kukamilika kwa siku 30 za mwezi wa Shaabani. Jambo la kwanza kuonekana wa mwezi tarehe 29 Shaabani. Jambo la pili kukamilika kwa siku 30 za mwezi wa Shaabani.
Ama jambo la tatu ambalo baadhi ya ulama wanalitaja, shahadatu rajulin wahidin adlin mukallafin ala ru'yatihi, kupatikanwe kwa ushahidi wa mtu ambaye rajulin wahidin, mtu mmoja. Baadhi ya madhahibu wanasema si mtu mmoja, lazima wapatikane watu wawili, shahada ya watu wawili walio waadilifu, tena waliowajibikiwa na sheria. Si kila mtu tu aseme nimeuona fungeni, haiwezekani. Na huyo mtu lazima awe mwadilifu. Na je, sisi tutaubaini vipi uadilifu wake? Katika kumbaini uadilifu wake mtu huyu, sio jukumu lake mwenyewe kusema mimi mwadilifu nimeuona mwezi, bali kama kauona Muislamu, kuondoa yale matatizo ama kuondoa ishkali yoyote, aende kwa imamu wa msikiti anaoswali. Akishafika kwa imamu, tuchukulie mfano, auone mtu maeneo haya ya Mtambani, akishaonwa imamu, mimi nimeuona, imamu akamuhoji kwa vigezo vya kisheria, akatosheka naye kwamba huyu mtu ni mwadilifu, basi imamu atatoa taarifa kwenye mamlaka na mamlaka itatangaza kwamba mwezi umeonekana, kwa sababu aliyetoa taarifa hizi ni kiongozi wa kidini. Lakini leo bahati mbaya ambayo inatokea, mwezi unaweza ukaonekanwa, alafu tena umeonekanwa, ameuona nani? Unasikia tu mwezi umeonekana Tandahimba. Sawa, umeonekana Tandahimba, kauona nani? Kamwambia kiongozi gani? Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo yakitokea lazima tuingie kwenye Ramadhani kufunga. Jambo la kwanza ni kuona mwezi 29 Shaabani. Jambo la pili kukamilisha siku 30. Jambo la tatu ni kupatikane mtu mwadilifu ambaye yeye atatoa ushahidi ya kwamba mimi nimeuona, na hawezi kutangaza nimeuona kwenye vyombo vya habari, bali awaone viongozi wake wa kidini. Na tukio kama hili si mara moja kutokea. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ilitokea, wamekaa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, kila mmoja akiwa anasubiri taarifa, iko vipi, iko vipi. Akaja bwana mmoja kutoka kando ya miji akamwambia, ya Rasulallah, mimi nimeuona mwezi. Mtume salla kwanza alimuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah, unashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Ndiyo, nashuhudia. Mtume akamuuliza swali la pili, unashuhudia kwamba mimi Muhammad ni mtume wa Allah? Ndiyo, nashuhudia. Mtume akawaambia Bilali, tangaza watu wafunge kesho, mwezi umeandama. Ikiwa mtu anatoka alipotoka, anajua tunaye kiongozi ambaye huyu kiongozi atatoa taarifa ya muandamo. Kwa nini leo atokee mtu mwenyewe anaamua kwamba mimi nimeuona sehemu fulani, watu fungeni? Hapa kuna kitu ambacho tunachezewa Waislamu na sisi wenyewe tunaweza tukawa tunaingia katika mkenge. Ama haya yote matatu yanaingia katika dalili za Allahu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara anasema, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na mwezi muandamo. Qul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Allah anajibu kwamba mwezi muandamo ni nyakati za watu kuweza kufanya ibada zao, na pia watu wafanye ibada ya haji kwa kufata muandamo wa mwezi. Tuligusa hii aya katika darsa iliyopita baada ya kuwa liliulizwa swali, na kuna maelezo tunaambiwa, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Katika shahida, baadhi ya watu wanafasiri faman shahida minkum shahra, ataejiliwa na habari za mwezi miongoni mwenu. Baadhi ya watu wanafasiri faman shahida, atayeuona, vyovyote itakavyokuwa, lakini iwe ni minkum. Ikiwa kauona mtu wa hapa hapa akatoa taarifa miongoni mwetu, tukapewa taarifa hizo, Basi tayari ule mwezi umeandama na ni jukumu letu sisi kufunga kwa taarifa tutakazopewa na viongozi wetu. Lakini hatukuona mwezi, nini tunafanya? 29 tumekaa tumeangalia. Leo bahati mbaya hata ile sunna ya kuangalia mwezi hatuitaki. Leo katika makosa tulionayo, ikifika magharibi saa 1 mtu wala ana wasiwasi, yeye anachofanya anaingia tu kwenye mitandao ya kijamii, vipi Qatar, vipi Kuwait, vipi wapi. Kumbe iko sunna ya kuutizama mwezi, na Mtume mwenyewe anatufundisha lau kama tumetazama na hatukuona tufanye nini. Ikiwa kwenye masala ya kidini mengi tumeambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wataalamu wabobezi wa mambo ikiwa nyinyi hamjui. Kwenye suala la mwezi hatukuambiwa tuulizane sisi kwa sisi, bali suala la mwezi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoitaja al-Imamu al-Bukhari nambari 1900, anaitaja pia al-Imamu Muslim hadithi nambari 1080. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi umeandama, maana yake Shawwal, fungueni. Fa in ghumma alaikum, ikiwa kuna kiwingu. Ishu inayokuja sio kwamba umeandama haukuandama, yawezekana umeandama, yawezekana haukuandama. Fa in ghumma alaikum, Mtume anasema ikiwa kuna kiwingu kwenu nyinyi, faqduru lahu, ukadirieni huo mwezi. Katika kuukadiria mwezi usitumie akili yako. Rejea tena katika hadithi ambayo anaitaja al-Imamu al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi. Maana yake mkiuona mwezi ni wajibu kwenu kufunga. Wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuona mwezi. Fa in ghubbiya alaykum, zimekuja riwaya tofauti, kuna fa in ghumma, kuna fa in ghummiya, kuna fa in ghubiya, kuna fa in ghubbiya alaykum, yote ikiwa na maana moja, ikiwa kutakuwa na kiwingu kikapelekea nyinyi msiuone mwezi, fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman, kamilisheni. Fa akmilu iddata sha'bana, kamilisheni idadi ya siku za Shaabani siku 30. Hapa tunatakiwa tuelewe jambo, mwezi tunautizama 29. Katika siku ya mwezi 29 likatokea wingu, sote kwa pamoja tunapata jawabu ya kwamba mwezi hatukuona, sababu ni kiwingu. Sio kwamba haukuandama, sababu ni kiwingu. Na inawezekana mtu akaja tawili akasema lau kama kusingekuwa na kiwingu, kwa sababu mwezi uliopita ulikuwa 30, si ilikuwa hivi hivi, lakini hii ilikuwa 29, lazima mwezi uandame, lakini kiwingu tu hatujauona mwezi. Mtume kashatupa njia, tufanye nini? Fa akmilu iddata sha'bana 30, kamilisheni siku 30. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, ziko hadithi nyingi ambazo anasema ash-shahru 29 laila, yani maelezo kama hayo yako mengi. Mwezi unaonekanwa ama mwezi unaandama tarehe 29, Mtume anatufundisha fala tasumu hatta tarauhu, msifunge mpaka muone mwezi. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha fa in ghumma alaikum fa akmilu al-iddata 30, ikiwa hamjauona mwezi kamilisheni hesabu yake siku 30. Kwa hiyo ibada ya funga si ibada ya mtu. Ibada ya funga ni ibada ambayo Allahu tabaraka wa taala tayari ameiwekea sheria. Kuna jambo la kuutazama mwezi, lakini bahati mbaya ikatokea mwezi hatukuona. Sababu iliyopelekea mwezi tusione labda ni kiwingu.
Sio tunachotakiwa kufanya, sio kuanza kuhangaika hatukuona, na pengine ukanda mzima hapa hatukuona. Kitu ambacho tunatakiwa tufanye, fa akmilu iddata 30. Mtume kashatufundisha kamilisheni siku 30. Ama kuna masala ambayo iliulizwa katika wiki iliyopita. Je, mwezi umeonekanwa? Katika mwezi kuonekanwa ni lazima dunia nzima tufunze. Baada ya kuwa ameuona mwezi, ulama wameiweka masala hii, man raa alhilal, yule ambaye ameuona mwezi, sawa akauona, lakini wahdahu, yeye peke yake. Inawezekana ukauona peke yako, wote kila wakiangalia hawauoni, umeuona peke yako, hukumu yake ni nini? Baadhi ya ulama wanasema atafunga kwa kuwa ameuona mwezi wa Ramadhani, na atafungua kwa siri ili asikhalifu jamaa. Kauli ya pili, yasumu biruyatihi, atafunga kwa kule kuona mwezi, lakini hatofungua mpaka wale watu watakapofungua. Mathalan, kauona si wote hatukuona, yeye atafunga, siye atafungua na sisi. Ikiwa siye 30, yeye atakuwa 31, ikiwa siye ni 29, yeye atakuwa na 30. Na hii ndiyo rai ya al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, na kuna rai kwa Imam Ahmad, wanasema namna hiyo. Ama kauli ya tatu, mtu ambaye kauona mwezi peke yake, yawezekana ameuona mwezi. Baada ya kuwa ameuona mwezi, nini atafanya? Atafunga pamoja na watu na atafungua pamoja na watu. Hiyo ndiyo rai ya Imamu Ahmad ibn Hanbal na ndiyo kauli aliyoichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na hadithi ambayo inatumika ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoisahihisha al-Imamu al-Albani na ameitaja Abu Daud, saumukum, funga yenu, siku mnayofunga nyinyi ni ile siku ambayo umma wenu unapofunga, ama ni ile siku ambayo mnafunga, na siku ya kufungua ni siku mnayofungua. Kwa hiyo hii ni masala ya mtu kuona mwezi yeye peke yake, nini anafanya? Tunayagusa haya kwa sababu tusije tukaingia katika dhima. Ikiwa mimi na wewe tumeuona, hatuna mamlaka ya kutangaza mwezi. Ikiwa tumeuona, labda hatuwezi kumfikia mufti, hatuwezi kumfikia shekhe wa mkoa ulipo, hauwezi kumfikia shekhe wa wilaya ulipo, hebu shirikisha kwanza wenzio, kwa sababu kitendo cha kuona mwezi peke yako nacho ni kigumu. Sawa, pale ulipo kuna Waislamu wenzio, shirikisha, jamani, ule nimeuona, tumeuona, tumeuona. Mkishatoka pale hamna jukumu la kuutangaza, nendeni kwa shekhe wenu, mfano msikiti wenu. Mkishafika mwambieni tumeuona mwezi. Imamu akiwatizama ataanza kuwahoji, ni kanuni. Kwanza lazima muwe waadilifu. Mnaswali msikiti gani? Si bwana, kuswali hatuswali, lakini tumeuona. Sasa hapa uadilifu unaanza kupungua. Nafahamiana vizuri eh? Kwa sababu ili uwe mwadilifu lazima uswali. Kwa hiyo ishu ya kwanza, imamu ataanza kuwadadisi. Imamu akikinaika na maelezo yenu, imamu anatoa taarifa kwenye mamlaka, jamani, imamu fulani fulani nimeuona. Kwa hiyo ni jambo la watu thika ninaowategemea na ni waumini wa hakika, wameuona katika eneo langu. Lakini leo ubaya ambao upo katika jamii, mimi niwaambie ukweli, mara moja ilitokea mwezi umetangazwa umeonekana sehemu fulani. Ile sehemu tumepiga simu kwa wahusika wale wakazi wa pale. Bahati nzuri nina watu ambao wako pale. Bwana, salamu alaykum salam, tunasikia mwezi umeonekana. Sema si wenyewe tunasikia taarifa hizi kwenu nyinyi. Ala, nyinyi hamna taarifa, sisi taarifa hizi hatuna, tunasikia kwenu nyinyi. Sasa pale unaona mbona haya ni maajabu. Sasa mwaka mwingine ulikuwa ni mwaka juzi, tukio limetokea Mtwara. Katika jiografia ya Tanzania, Mtwara na Kigoma, wapi jua linaanza kuzama? Mtwara. Kawaida hata mufti anapokuwa anatangaza suala la mwezi, kama mtakuwa mnafuatilia walau hizi TV, mufti huwa anakuwa kama yupo kwenye kipindi live, si ndivyo? Anasubiri kama kuna taarifa kutoka popote, na mwisho kabisa utashangaa mufti anatoa judgment kwamba mwezi haujaonekanwa. Pengine kuna baadhi ya misikiti washamaliza kuswali tarawih.
Basi Mtwara watu wakasema wameuona. Sasa shekhe wa mkoa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, alipata kuwauliza waumini wa msikiti gani, mmeuona wapi? Ikatengenezwa zengwe kubwa sana, audio zikaanza kusambazwa hivi hivi, lakini swala linakuja hivi, kwa Tanzania hii inatumia dakika ngapi kutoa taarifa sehemu husika kama mwezi umeonekana? Kuna kipindi tutalaumu BAKWATA, sawa, lakini BAKWATA unayoilaumu wewe mwenyewe umefanya juhudi gani katika tukio hili? Jukumu lako umeuona, fika kwa kiongozi wa eneo lako, sio uanze kutuma taarifa kwenye magrupu ya WhatsApp. Tena inawezekana ukatuma kwenye magrupu na majina yako hayajulikani, wewe nani, inatoka sauti tu, mimi nimeuona mwezi sehemu fulani, taarifa yako haiwezi ikachukuliwa. Sasa masala inayofuata ambayo tutaiangalia, je, mwezi ukionekanwa katika baadhi ya sehemu ni lazima dunia nzima tufunge? Na katika hili kitabu ambacho tunachokiangalia ni Sahihi Fiqh Sunna, ambayo imechukuliwa ama imetoka katika kitabu cha Fiqh Sunna cha al-Imam Sayyid Sabiq, na wanachuoni kila mmoja, Sheikh Uthaymeen akaja akakigusa kile kitabu kukisherehesha Fiqh Sunna na dalili zake, Abu Kamali akaja akaweka. Sasa kuna masala inasema idha ru'iya alhilalu fi baladin, mwezi unapoonekanwa katika mji, fahal yalzamu saira albiladi, je, ni lazima miji yote wafunge? Tutagusa kwa haraka kwa sababu Ramadhani yenyewe ndio inakaribia na Mwenyezi Mungu anusuru. Sasa hivi tuko sawa sawa, si ndio eh? Tusije tukaja kutibuana hapo katikati tukaanza kuwatukana mashehe zetu. Katika masala hii kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza, ukionekana mwezi ni lazima miji yote wafunge. Ukionekana mwezi ni lazima miji yote wafunge. Hii ni kauli inayotumika kwa madhehebu ya Ahnafi, Malikia na baadhi ya Mashafi wapo na kauli hiyo. Tukija kwenye kauli ya pili na dalili wanaoitumia, idha raaitumuhu fasumu, mwezi ukionekana fanyeni nini? Fungeni. Wanasema hii imekuja amri, kwa hiyo ni miji yote. Tukija dalili ama kundi la pili, wanasema anna likulli baladin ru'yatahum, kila mji wanafata nini? Muandamo wao. Na kauli hii ni kauli ambayo imenukuliwa kutoka kwa Ikrima, Qasim pamoja na Salim na Ishaqa, na dalili ambayo inatumika ni hadithi ya Kuraib ama tukio la Kuraib ambalo linasimuliwa kwamba huyu bwana alienda Sham. Alipofika Sham, mwezi ukaandama na yeye akiwa Sham. Baada ya mwezi kuandama na yeye yuko Sham, faraaina alhilala lailata aljumua, anasema tukauona mwezi usiku wa Ijumaa. Baada ya kuwa ameuona mwezi katika usiku wa Ijumaa, huyu bwana maisha yakaendelea. Kisha akaja Madina, kaanza kufunga akiwa Sham. Mwishoni mwa Ramadhani anaenda Madina. Kule Sham yuko Muawiya, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anarudi Madina, anakutana na nani? Na sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas, mwanachuoni wa umma, sahaba ambaye ilivyoshuka suratu al-Fath, idha jaa nasrullahi wal fath, ama suratu an-Nasr, Sayyidina Umar anakaa na jopo la wazee, anawaambia mna rai gani kuhusu hii sura? Kila mzee anasema ushindi utakuja, ushindi mkubwa, kutakuwa na hiki na kile na kile. Kwanza walikuwa hawapendi Sayyidina Abdullah aingie kwa kuwa alikuwa kijana mdogo. Ikafika zamu ya Abdullah kuzungumza, anaulizwa unasemaje na hii sura? Abdullah akawaambia, katika hii sura mimi ninaona kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unasemaje? Naona kifo cha Mtume.
Mtume anakufa. Ehe, umekionaje? Anasema Mtume sikatumwa kwa kazi maalum. Fathi ikishafanyika, Mtume anaambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Amuoni kwamba Mtume akimaliza kazi yake anaondoka. Kwa hiyo mimi naona kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Saidna Umar akasema, na mimi rai yangu ni kama ya huyu kijana, huyu mtoto. Nyinyi mlikuwa mnakataa huyu mtoto asiingie, mmeona maarifa alionayo mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai, Saidna Umar anafasiri Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai, anatoa bishara kwamba huyu ni mwanachuoni wa umma. Khilafa ya Saidna Umar ilikuwa inafikia hatua wanatatizika na aya. Jambo analofanya Saidna Umar anawaambia, katika sote masahaba wa Mtume tuliobaki, mwanachuoni wetu ni Abdullah ibn Abbas, nendeni mkamuulize Abdullah. Sasa Abdullah yuko Madina, Muawiya yuko Sham. Abdullah akaja akamuuliza huyu bwana kuhusiana na mwezi. Yule bwana anaulizwa, mata raaitumul hilal, nyie mmeuona mwezi siku gani? Yule bwana anajibu, tumeuona mwezi katika usiku wa Ijumaa. Abdullahi anamuuliza, na wewe umeuona katika usiku wa Ijumaa? Yule bwana anasema ndiyo, sio mimi tu, lakini mpaka watu wengine wote wameuona, na sio tu kuona, wasamu, na wote wakafunga Sham, wasama Muawiya, na Muawiya pia akafunga. Faqal, sikia jibu la Abdullah, anamwambia lakinna raainahu lailata sabti, nyinyi mmeuona usiku wa Ijumaa, lakini sisi tumeuona usiku wa Jumamosi. Fala nazalu nasumu hatta nakmilu 30 au narahu, hatuachi kuendelea kufunga mpaka tuuone au tukamilishe siku 30. Yule bwana kwa kuwa anajua Muawiya ni sahaba, anajua Abdullah ni sahaba, sasa anamuuliza swali, ala taktafi biruyati Muawiya, hivi hautosheki kwamba Muawiya kule ameuona, lakini hautosheki kwamba Muawiya amefunga, hautosheki watu wa Shamu wamefunga? Abdullahi akasema la, hakadha amarana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, hivi ninavyofanya mimi ndivyo ambavyo ametuamuru Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ameitaja Imam Muslim 1087, Abu Daudi, al-Imamu An-Nasai, al-Imamu Tirmidhi, wote wameitaja. Kuna watu huwa wanaichukua hadithi hii kwa kupindisha na kusema ya kwamba hadithi yenyewe dhaifu. Sasa hadithi dhaifu inakaaje kwenye Sahihi Muslim? Kwa hiyo Imam Muslim hakujua udhaifu wa hadithi, sisi ndio tunajua wazama zetu. Lakini masala ilivyo ndio kama tunavyosema, kauli ziko tatu. Kauli ya kwanza ni kufunga miji yote. Kauli ya pili, anna likulli baladin ru'yatahum, kila mji wafunge kwa kufata muandamo wa mwezi wao. Hapa kuna masala yanaweza yakaja kama uko hadhir. Huyu bwana akaanza kufunga na watu wa Sham, anakuja huku anamaliza funga na watu wa Madina, si ndivyo? Maana yake ndiyo kashalazimika. Anamuuliza Saidina Abdullah, bwana, hutosheki mwezi kuonekana kule? Anasema mmeuona Ijumaa, tumeuona usiku wa Jumamosi. Hivi katuamuru Mtume hatuachi kufunga mpaka tuuone. Huyu bwana anafunga siku ngapi? Atafunga sana watu wa Madina? Kuna masala inazalika hapa, kuna masala inazalika ya kifiqhi. Ikiwa na ndio maana hutakiwi hizi Ramadhani unasafiri ovyo ovyo kama una mpango wa maana. Ikiwa umeanza kufunga Ramadhani labda na watu wa China, China si wameanza kuona mwezi, si ndivyo? Umesafiri kibiashara mathalan, umeenda zako China, umefika China, umenunua manunuzi, umeonekana ukaanza kufunga. Ukirudi Tanzania baba, usemi unakula Idi na Wachina. Ukirudi Tanzania unakula Idi na watu wapi? Wa Tanzania, si ndio sehemu yako? Na kule si ulienda kwa mara moja, nenda rudi. Na baadhi ya ulama pia wakasema Hata kama ikiwa umetoka China, Tanzania tumetangulia kuona mwezi, China hawajauona mwezi, sawa? Wewe umetoka hapa, yani maana yake Tanzania tumeanza kufunga kabla ya China, China wamechelewa. Unafika Tanzania mwezi 20, ambapo China wana mwezi 10 na ngapi? 19. Baadhi ya ulama wanasema ikifika Idi ya Tanzania, na wewe jukumu lako ufanye nini? Kula Idi. Alafu ile siku moja unafanya nini? Unailipia, kwa sababu Idi ni ile siku wanayokula Idi watu wa mji wako. Sasa unasema mimi nimetoka China, nimechelewa kule China, kwa hiyo nabaki nasubiri Idi yangu nafunga na wa China. Imamu wako atakuwa imamu gani sasa kuswalisha Idi? Utasema unaswali peke yako. Sasa upo kwenye mji gani? Kwa hiyo hizi ni katika masaili ambazo katika fiqhi za kisasa zote zimejadiliwa. Je, nimeanza kufunga nchi fulani, nikaenda nchi nyingine wamechelewa. Nimechelewa kufunga nchi fulani, nikaenda nchi nyingine wametangulia. Ipi hukumu yake? Hukumu iko namna hiyo. Ama kauli ya tatu ambayo ulama wanahitaji katika masaili ya mwezi, yajibu saumu ala albiladi allati la takhtalifu matali'aha, mwezi ukionekana ni wajibu kufunga katika miji ambayo hawakhtalifiani mawio na machweo. Kwa lugha nyepesi, kauli ziko tatu. Utajifunga wapi? Kamtafute imamu wako Shafi'i, Ahmad ibn Hanbali, Nu'man ibn Thabiti, Imam Malik ibn Anas, kama ni mfuasi wa nani nani, nenda kaangalie rai wanaotumia, alafu jifunge. Kauli ya kwanza, mwezi ukionekanwa ni wajibu kufunga miji yote. Kauli ya pili, mwezi ukiandama ni wajibu kufunga kila mji kwa kufata muandamo wao. Kauli ya tatu, zile sehemu hawakhtalifiani mawio na machweo, basi hawa watafunga pamoja. Nafahamiana vizuri eh? Hatutaki kuanza kuchimba kwamba iko hivi, masala yako hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye atasema mimi nafunga kwa mwezi wa popote, fahuwa yuko sawa huyo mtu. Nafahamiana vizuri? Mtu ambaye anasema mimi nafunga kwa muandamo wa mji wangu, yuko sawa huyo mtu. Mtu ambaye anafata sehemu hatukhtalifiani matalia, yuko sawa huyo mtu. Lakini kichekesho kikubwa, miaka mitatu iliyopita, kama si mitatu ni miwili, maana Ramadhani mbili ama tatu zilizopita, ndani ya nchi ya Tanzania tuliswali Idi siku tatu tofauti. Katika nchi ya Tanzania tuliswali Idi siku tatu tofauti. Jana au leo watu wanaswali Idi, kesho watu wanaswali Idi, kesho kutwa watu wanaswali Idi. Nchi ni hii moja, miaka mitatu iliyopita. Sasa hapa kukazuka wimbi, kumbe kuna watu tunafata muandamo wetu kwa kumsikiliza kiongozi wetu, alafu tena kuna wengine wanafata muandamo wa popote, alafu kuna wengine si tunafata muandamo wa sehemu special. Nafahamiana vizuri? Ni hii Tanzania miaka mitatu iliyopita, hatutaji majina ni makundi yepi, lakini ni jambo lilitokea. Siku ya kwanza wameswali Idi baadhi ya watu, alhamdulillah, mimi niliwapongeza sana wale watu, niliwapongeza sana. Bwana umeonekana ndio wapi umeonekana? Nchi fulani. Niger wameswali nchi fulani. Kaambia basi alhamdulillah, kwenu Idi Mubarak, lakini sisi tunaendelea na funga. Siku ya pili wakalaidi watu wengine. Asa usiulizwe wameuona wapi, wao wakalaidi na wao. Lakini kuna wale wengine maamuma ambao wanasema, maana wote ni maamuma, si ndivyo? Kila kundi lazima wanakuwa na kiongozi wao, si ndivyo? Wale waliosema sisi tunasikiliza mamlaka wakalaidi siku ya tatu. Baada ya Ramadhani hiyo kupita, kipi kilitokea? Walitukanana watu, wakashambuliana. Kumbe nyie hamfuati huko, nyie mnafuata hivi, kumbe nyie hivi, kumbe nyie hivi. Lakini baada ya muda tunabaki kuwa ndugu moja, tunafahamiana eh? Kwa hiyo hata sisi ikitokea mtu anasema mimi nafuata muandamo wa popote, fata muandamo wako, tunaswali kibla chetu kimoja hivi, sawa eh? Suratul Fatiha ndio hiyo hiyo moja, Siku ya Idi kale Idi usiwatambie wenzio, na yule anayechelewa basi fanya hivyo siku ya Idi usiwatambie wenzio, na wala tusitumie wingi wa wafuasi. Anaweza akatokea mtu kama kweli Idi, sikio nawasikia mtu anasema kama kweli Idi, mbona wapiki pilau? Sasa kupika pilau na Idi wapi na wapi? Ndani ya gari nasikia watu wanazozana, vipi, kwani leo Idi? Eti Muislamu kabisa anamwambia kwani leo sikukuu, basi tufujo zao vikanzu vifupi hao. Hapana, ukisema hivi unaingia kwenye makosa. Wala tanabazu bil alqabi, wale ni Waislamu wenzio, tumetofautiana nao nini katika fiqhi tu. Acha waswali na Idi yao na msimamo wao. Lakini sasa ubaya unaokuja sasa inafikia hatua na wengine nao hao wanasubiri mwezi wa chama fulani, tena kinatajwa chama kabisa, wanasubiri mwezi wa chama fulani utangazwe. Ya masala la mwezi si suala la kufanyia maskhara, si suala la mwezi la chama, si suala la mtu binafsi. Suala la mwezi, jifunge katika hoja unazoona hizi hoja nikienda siku ya Kiyama natoboa. Siku ya Kiyama hakuna mtu atakayeingizwa katika, ataulizwa suala la mtu. Wa alla taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atayebeba mzigo wa wenziwe. Wewe utaulizwa tu, kwa nini ulikula Idi siku fulani? Kwa sababu ya hoja fulani. Basi kama ulifuata hoja hii umefaulu. Mwingine, mimi nilionaona watu na mimi nikafanya. Dini yetu haina kuonaona watu, tunafahamiana vizuri. Baada ya kuangalia masala hiyo, kwa kuwa ndio tunaenda na Ramadhani inakaribia, siku ni chache, tuangalie shurutu wujubi saum, sharti za kuwajibikiwa na funga. Si kila mtu anawajibikiwa kufunga, nafahamiana eh? Kuna watu hawaruhusiwi kufunga. Sharti namba moja ni alislamu. Sharti ya kwanza ni Uislamu. Ili uwajibikiwe na funga lazima uwe Muislamu. Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Una wafanyakazi wako ni Wakristo, una wafanyakazi wako dini tofauti, asubuhi wapige chai kama kawaida, nafahamiana eh? Wanywe chai, wale mchana, sio unamshindisha njaa mfanyakazi wako kwamba hakuna, lazima ufunge. Ukitaka utafunga, utaki utafunga, kwa sababu uko nyumba ya mashehe. Hakuna ushehe wa namna hiyo. Huyu si Muislamu, hana wajibu wa kufunga. Lakini inawezekana sisi baadhi yetu tuna ndugu wako upande mwingine, anakuja ndugu yako si Muislamu, kafika anakusalimia, haya vipi, haya habari za huko, salama, haya basi karibu. Sio ndugu yako unamuweka tu anapiga story, mwisho anabadilisha mikao tu. Hapana, si unakuwa unamkirimu soda gani? Basi na ndugu yako kaja mchana wa Ramadhani, maadam si Muislamu, haya bwana, soda gani? Kama kawaida. Mwenyewe akisema bwana, mimi siwezi kufunga nyewe kwa kuwa siwezi kula, nyinyi mmefunga. Bwana wewe umefunga? Sijafunga. Piga chai kama kawaida. Maadam si Muislamu, hata aje mama yako mzazi. Kuna baadhi ya watu wamesilimu mama zao bado ni Wakristo. Kuna baadhi wamesilimu wazee wao ni Wakristo. Kwa hiyo dini si uadui. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamin, kutiba alaikumus siyamu. Kwa hiyo funga ni yetu, si ya kwao. Siwashindishe watu njaa ukajikuta unaona unafanikiwa, kumbe unaharibikiwa. Ama sharti nyingine, al-aqlu, mtu kuwa na akili timamu. Lazima mtu awe timamu, na kuna wale watu wengine timamu, lakini ikifika tarehe 12, 13, 14 kidogo dishi linayumba. Kwa hiyo huyu kuanzia tarehe 1 ya Ramadhani tunaenda naye, ikifika tarehe 12, 13 lile dishi likiyumba tu basi unamwacha. Ilitokea mara moja, yuko mtu mmoja dishi huwa linamyumbia katikati ya mwezi. Siku moja anaswalisha imamu, imamu unamfahamu yule imamu, anaanza tu sawu sufufakum, yule bwana akasogea, alikuwa mbele hapa. Sasa watu walikuwa hawajui kama ule wazimu wake ushampanda, akamvuta imamu, ambia unaona raha mwenyewe kuswalisha eh? Leo pisha wapishe wengine. Imamu akageuka kajazibika, inakuwaje hapa leo uswalishi? Jamaa kakomaa, leo uswalishi. Basi ndugu zake, si utaji tu msikiti, lakini Dar es Salaam hii ndugu yake mmoja akawa kaambiwa, maana lile zogo likawa kubwa, ikabidi watu wasubiri kwanza. Ndugu yake mmoja alipokuja, sasa tusameheni sisi, Akachukuliwa yule bwana hajaswali, kapelekwa nyumbani. Baadaye yule ndugu anasema, bwana huyu kuna tarehe zikifika dishi linayumba. Kwa hiyo mtu wa namna hii pia siku mzima funga yake jaiz, siku dishi linayumba anakula, atakuja kuendelea baada ya masiku mengineyo. Lakini sharti ya tatu ya kuwajibikiwa funga ni albulughu, mtu kuwa amefikia baligh. Hata watoto wetu, kuna kipindi kitoto kina miaka 6 kinalazimishwa utafunga tu, hakuna. Mtoto wa miaka 6 jamani, namna ilivyo, mnaweza mkamwacha afunge mpaka ikifika adhana ya kwanza. Adhana ya kwanza saa 7 ile, sawa eh? Ikifika adhana yeye anafuturu muda ule. Darasa la kwanza na miaka 6, darasa la pili, la tatu, pengine kuna kipindi unaona kabisa huyu ngoma ngumu, hawezi kufika jioni. Akifa kwa wewe mzazi kumlazimisha, una majukumu umeyabeba kwa Mungu. Tunafahamiana eh? Lakini kuna baadhi ya watoto namna walivyo, salafu salih namna walivyokuwa, mtoto alikuwa akilia njaa, bwana nataka kula, nataka kula, anaangaliwa mtoto anapenda mchezo gani. Akishaangaliwa mchezo anapenda, unajua kuna mtoto mwingine kuna mchezo anaucheza hata kula anasahau. Ukishajua mwanangu mchezo huu kula anasahau, basi mpe kile anachochezea mpaka inafika magharibi. Lakini mtoto anayeadabishwa asipofunga ni mtoto aliyefika miaka 10. Mtoto akifika miaka 10, huyu ndo tumtolee macho, kwa nini ufungi? Jitahidi. Akisha baleghe tena na mikwaju achezee. Kwa hiyo sharti ya tatu ni hiyo. Ama sharti ya nne, adamul mani'i, vikosekane vile vizuizi. Kuna vizuizi mtu akiwa navyo afungi, na vizuizi sana kina mama, sio sisi kina baba, sawa? Kizuizi cha kwanza, akiwa kwenye ada yake mwanamke afungi, akiwa amejifungua hafungi, ndio pale yupo kwenye nifasi hafungi. Lakini pia vizuizi vingine huku kwetu sisi wanaume tunapoingia maradhi ambayo yanaitwa la yurja buruhu, hayatarajiwi kupona kwake. Mtu anaumwa labda ana sukari, ana presha, ana vidonda vya tumbo, yani ikifika saa 3 asubuhi hajanywa chai, huyu mtu kalala kama mgonjwa, huyu mtu inabidi ale, na Allah akashasema namna gani hawa watu wafanye. Kuna kitu kinaitwa fidia, tutakisoma mbele ya safari. Ama sharti ya mwisho na ya tano ni alqudratu ala saumi, kuweza kule kufunga kwenyewe. Kipindi mtu mzima mzima, lakini imefikia hatua kila akikaa, kifika saa 7 unaingia chooni unaanza kuoga tu, unarudi msikitini unalala. Kifika saa ngapi? Yani mwisho wa siku mpaka unajiona kama duniani haupo, akhera unatafutwa. Ikiwa imethibiti kwamba daktari anakupima anasema huyu atoboi jioni, huyo mtu ataruhusika moja kwa moja aweze kula na funga yake atakuja kuilipa katika masiku mengineyo. Kwa leo tumeweza kuangalia mambo matatu ambayo yanayofanya tuingie katika Ramadhani. Jambo la kwanza tumesema ni kuona mwezi. Jambo la pili kutimiza siku 30. Jambo la tatu ni kupata taarifa za mtu muaminiwa. Alafu baada ya hapo tukaangalia sharti za kuwajibikiwa na funga, tukazitaja sharti 5. Ama sharti za kusihi funga pia zipo, tumalizie. Sharti ya kwanza ni kusafika kutokana na hedhi na nifasi. Hii ni sharti ya kuwajibikiwa na ni sharti ya kusihi. Sharti ya pili ya kusihi kufunga, an-niyya, kunuia. Allah anasema wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin. Unaweza ukawa umekaa na njaa hujafunga wewe asubuhi mpaka jioni bila nia. Kwa hiyo ibada ya funga lazima nia, innamal a'malu binniyati, hakika ya matendo yanathibiti kutokana na nini? Na nia. Na ile nia ili ikamilike, ulama wameweka sharti 4. Sharti ya kwanza aljazmu, kupitisha nia moja kwa moja. Najua unaweza ukaona kwa hii hali ninaomaoma hii inaweza, ngoja nitaangalia, ngoja nitaangalia. Ikiwa nitaangalia mpaka asubuhi, we funga una. Lakini ni lazima upitishe moja kwa moja aljazmu, kwamba napitisha mimi nafunga. Sharti ya pili at-ta'yinu, kuiainisha ile nia yako kwamba mimi ninaainisha ninafunga kesho Ramadhani.
Ndio baadhi ya ulama wakawa wameweka wa mashekhe zetu baadhi ya misikiti, kifika baada ya Isha na waitu sauma ghadin an adai, wenyewe wamepenyea hapa atayinu, tunaiainisha nafunga kesho. Sasa akamwambia kuitamkania bwana haifai. Ukirudi katika mambo ya haji, bwana mmoja alikutwa akisema labbaik allahumma an Shubruma, ananuia hija kwa niaba ya nani? Shubruma. Mtume anamuuliza wa mashubruma, bado sijahiji. Akaambiwa hiji kwanza wewe, alafu ndio utakuja mwaka mwingine kumhijia Shubruma. Lau kutamkania ingekuwa haramu kama tunavyoambiwa, ukitamkania haifai, sijui nini nini nini, sawa, ingekuwa nivyo. Mtume angaambia usituletee mambo yako bwana, haya mambo ya kutamkania sio hapa. Kwa hiyo sharti ya pili ya nia at-ta'yin. Sharti ya tatu ya nia at-tabyitu, ile nia ulale nayo usiku. Man lam yujmi'i siyama qabla al-fajri fala siyama lah. Mtume anasema mtu ambaye hakulala na nia usiku mpaka imefika asubuhi, kama hajapitisha nia hana funga mtu huyo. Ama sharti ya mwisho ya nia ni ulama wanatuambia baadhi yao, unaweza ukaifanya kuwa inaingia ni ile tajdidu niyya likulli lailatin min Ramadhan. Unaweza ukanuia Ramadhani inafunga siku zote imepita, na unaweza ukaijadidisha kila siku. Kwa haya tuliyoyasoma leo, muda umekuwa si rafiki sana, tuachie hapo insha Allah. Wiki ijayo tutaangalia nguzo za ibada ya funga. Baada ya hapo sunna za funga na mengineyo. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani kama ulivyo utaratibu ni adhana, kisha maswali yaendelee kama yapo.